Data Sports TV tunaendelea kutoa zawadi kwa wale ambao wanajibu maswali ambayo tunayauliza kwa ufasaha, na ili upate zawadi hakikisha umesubscribe Data Sports TV na umefollow account yetu ya Instagram, tunatumia datasports_tv. Leo tupo na swali jingine, na swali lipo kama hivi: kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, kwenye timu zote 16 yupo mchezaji mmoja tu ambaye anavaa jezi nambari 10 na anacheza eneo la ulinzi, kwa maana yeye ni beki. Tuambie mchezaji huyu ni nani na anacheza kwenye timu gani? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia saikolojia ya wachezaji wa klabu ya Young Africans baada ya kupata ushindi siku ya leo chini ya kocha wao Said Ramovic. Ikumbukwe ya kwamba tangu msimu uanze, Said Ramovic tangu yupo TS Galaxy mpaka anakuja Young Africans hakuwahi kushinda mchezo wote. Leo hii ndio ameshinda. Je, hii itakuwa alamu ya kuamsha Young Africans kuelekea mchezo wao wa kimataifa? Lakini pia nini ambacho kimebadilika kwenye mchezo wa leo? Godlisten MURO ataenda kutujuza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo, alafu wasiliana nao. Lakini pia unaweza ukafika kiwandani, wapo Mabibo Hostel. Twende moja kwa moja kujua nini ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Hasa tutagusia ule ushindi. Tuliwapiga spana sana. Leo hii ni siku yenu ya kufurahia wananchi. Godlisten MURO.
Bwana Katalambula, mimi namshukuru Mungu niko salama.
Ndio.
Lakini swali lako, ingekuwa ni ligi za barani Ulaya, mwanangu ningeteleza na mwanetu mapema.
Wapo wengi sana.
Wewe unamkumbuka haraka haraka na
Ambaye alishapita.
wa Ulaya anavaa jezi namba 10 lakini anacheza kwenye eneo la ulinzi.
Kwetu Ghana alikuwa anavaa William Galaxy.
Excellent. Na mimi ndo ningeanza nao huyo wa kwanza.
Yes.
Bwana kijana umeiva.
Nipo vizuri.
Wewe kweli Arsenal uko nondo. Kwa sababu Galasi alishtua wengi sana. Yaani unajua namba 10 ni miongoni mwa jezi bora sana duniani kwa baadhi ya timu, lakini kama Barcelona namba 10 inaheshimika.
Sahihi. Yep. Yes. Sahihi.
Madrid namba 10 sio namba kubwa sana. Namba yao 7 ndo kubwa.
7. Sahihi.
Na Manchester United 7 ndo namba ya heshima.
7 sahihi. Yes.
Arsenal namba ya heshima ni namba 14 ya Thierry Henry, sivyo?
Na 4. Yes. Sasa hivi hana mtu, ipo tu.
Lakini kuna baadhi ya timu utaona namba ya heshima labda namba 6, si ndio?
Yeah. Sahihi.
Kuna wengine namba 9 kama Brazil namba 9 inaheshimika sana kwa sababu ya Ronaldo de Lima.
Yeah. Namba 9. Okay.
Namba 10 pia sababu amevaa magwiji kina Romario, Rivaldo, Ronaldinho Gaucho, Neymar, au sio bana?
Yeah. Ronaldinho. Yes. Yep.
Argentina 10 bwana iko pale ubaoni.
Ipo pale sahihi.
Lakini kwa Tanzania mzee wangu hiyo coding inaweza ikawa ngumu. Ila wabongo na wajua wataenda kusearch vikosi. Uzuri peji zao zile wanaziandika.
Sahihi.
Wabongo watatembea.
Yeah. Kwa hiyo tunategemea kuona comment nyingi watu wakijibu hapo chini, alafu tutawapa zawadi.
Aha. Aha.
Godlisten MURO, twende kwenye kile ambacho tunataka tuzungumze kwa wakati huu. Ramovic leo amepata ushindi wake wa kwanza tangu msimu huu uanze kwenye timu zake mbili, TS Galaxy, lakini leo hii akiwa na Young Africans.
Yes.
Ushindi huu unatengeneza nini wao ama inawajengaje kisaikolojia? Maana wametoka kuumia kwenye mechi tatu mfululizo katika michuano miwili tofauti.
Sure.
Yes.
Yeah, nafikiri tunasemaga kuna baadhi ya momenti watu huwa wanazungumza wanasema, da, bana, kwa hichi nilichokipata kinaweza kikawa kimetibu magonjwa mengi kwa kutumia kidonge kimoja tu.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Umesha imagine mtu ana kisukari, ana pressure, ana pumu, ana malaria, alafu unaambiwa kidonge hichi kimoja kinaweza kikatibu magonjwa yote. Nafikiri ushindi huu ni kidonge kimoja ambacho kimetibu magonjwa kibao ambayo yalikuwa Young Africans.
Sahihi.
Kinaweza kikawa kimetibu saikolojia sio ya wachezaji sana, kwanza mashabiki wakawa walau wana imani. Unajua imani inajengwa kwa mazoea.
Yes.
Mwanafunzi anayefaulu mara kwa mara huwa ana tabia kufaulu hata mtihani mgumu.
Yep.
Hiyo ndo saikolojia ilivyo.
Okay.
Yaani pepa ambao hii hawatoboi, saikolojia yake huwa ni bora kwenye kuamini anafaulu na anafaulu. Mwanafunzi anayefeli mara kwa mara anaweza kufeli hata pepa rahisi, kwa sababu saikolojia ya kufeli inajengwa kwa mazoea.
Yes.
Saikolojia ya kufaulu inajengwa kwa mazoea. Kushinda kwenye mchezo Sio collective tu effort kwamba watu wamecheza vema as a team, kocha alikuwa na tactics bora, mashabiki walianikiza. No, thank you.
Yes.
Ni kitu kinachokuja na imani.
Okay.
Ndio maana Young Africans wakati anapoteza walitengeneza nafasi nyingi bora sana, walikuwa hawafungi.
Sahihi.
Ilishaanza kujengwa imani, ni ngumu kuvuka. Ndio maana wanafungwa na Al Hilal. Niliwaeleza watu, hii mechi haijafia kwa sababu ya ubora tu wa Al Hilal, imekufa kwa sababu pia ya kukosa ufanisi kwa wachezaji wa Young Africans.
Wa Young Africans.
Dube anabaki na Issa Fofana, Musonda alibaki yeye na goli akagongesha nguzo kichwa, sivyo?
Na goli. Yes.
Lakini mara nyingi kwenye football nasema hizo ni moment zinazokukumbusha kuna maeneo ambayo lazima uone sijamaliza, lazima useme ninapaswa kwenda zaidi ya kile nilichokuwa nakiamini.
Yep. Yep.
Kumbe wakati nikilala naamini nimeshafanikiwa, kila anayekuja mbele yangu ni underdog. Watu pia wanalala laboratory, hawalali nyumbani, wanakesha kwenye maabara, wanasema kumbe tunaweza tukamfunga hivi kwa sababu Azam alifanya hivi, Tabora kama naye akafanya hivi, Al Hilal mbona naye alifanya kile kile alichofanya Azam na Tabora, kumbe na sisi tunaweza tukafanya hivyo.
Yes.
Lakini huwa inategemea na quality, ubora wako unaweza ukaspot mako.
Okay.
Yaani kusema hivi Katalambula mdhaifu bwana, nikipigana naye mimi mbona ngumi anachukua, ni jambo moja.
Yes.
Je, una quality ya kufikisha hizo ngumi? Anaweza akawa mdhaifu, wewe ukawa mdhaifu kuliko yeye. Kwa hiyo utamwona bado amekushinda.
Sahihi.
Kwa hiyo nafikiri kwa Young Africans hii ni mechi ambayo kwanza Sead Ramovic nafikiri itakuwa ni positive sana kwake.
Sahihi. Yes.
By the way, bado ana maeneo mengi sana ya kuyatibu.
Yep.
Anatakiwa afanye kazi kubwa sana kuhakikisha anairudisha ile mentality ya kushinda game by game, lakini ni nzuri kwake kwa sababu hakuna kitu kibaya Katalambula.
Yes. Naam.
Unapewa kochi la ofisi lile pale, meza yako na kiti vile pale, kalamu na karatasi, vitendea kazi hivyo.
Ndio.
Alafu siku ya kwanza tu kazini, ofisi imepata hasara. Siku ya pili kazini, hasara imedabo. Kama ni mtu ambaye ana moyo mdogo, anaweza kusema mtu pitie vizuri yale makaratasi yangu ya mkataba. Kuna kipengele cha kuvunja mkataba ndani ya muda mfupi. Lakini anavyoona hivi, kwanza sitaki kuamini kama ameingiza tactics nyingi. Nikwambie tu, wiki mbili hana.
Sahihi.
Hata siku 10 anaweza kuwa hana.
Yep.
Unachokiona kwa makocha wengi wanaoingia kwenye kikosi ndani ya michezo ya mwanzo, mara nyingi wanawini tu kwanza saikolojia ya wachezaji.
Yes.
Sababu nini unaenda kukiongeza kwa sasa hivi kwa Pacome?
Hakuna.
Yes, timu imepoteza michezo iliyopita.
Yes.
Unamuongezea Chama kitu gani kwa sasa?
Hakuna.
Unamuongezea Duke Abuya nini kwa sasa?
Hakuna.
Una majeruhi kibao kwenye kikosi, sijui kina Mzize hao, sio?
Yes.
Unaongelea kina Shadrack Kiboka, kina Diarra, sio?
Yeah.
Nini unakwenda kiongoza kwa hawa waliokuwa nao? Hakuna. Utaheshimu kwa sababu ni mwalimu, amekaa darasani, amefanya kozi za coaching, ameattend kila darasa ambalo linatakiwa ufanye research, ameattend kila kitu ambacho unatakiwa ufanye practical.
Sahihi. Yes.
Lakini zile tactics utaanza kuziona kwa Sead Ramovic labda baada ya mwezi, miezi miwili, utaanza kusema huyu ndio Sead Ramovic tunayemuona ndani ya system ya kiuchezaji ya Young Africans.
Yes.
Kwa anachoweza kifanya mara nyingi huwa ni kushinda kwanza mioyo ya wachezaji, shinda saikolojia yao, shinda mazingira yale waliozoea kushinda, wewe yarahisishe.
Yes.
Makocha wengi wanaofeli, anakuja anajua Brian Katalambula na Cisco kwenye midfield ili wacheze vema, Brian acheze chini, Katalambula na Cisco wacheze juu kama double number 10.
Yes. Juu. Number 10.
Unakuja wewe kwa sababu tu ndio tunakuheshimu na tactics zako, nakwambia Katala bana, hapa sikutaki, kacheze winga.
Yes.
Brian hapana, utacheza center back. Unaanza kuvuruga kwanza mbinu za kiuchezaji ndani ya kiwanja, ile tactical awareness ya wachezaji.
Yes.
Namba mbili, hujawini mioyo yao, kwa sababu eneo lao hapo tunasema ni comfort zone, eneo lao la kutendea kazi umelivuruga kwenye mpango wao wa ndani ya akili, ambacho kila siku ni memory wanakuwa nao kichwani.
Yes. Yeah.
Ndio maana alichokifanya Sidi ni kutaka kupata ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwanza kushinda mchezo. Bahati mbaya kwa hizi timu kubwa, yani hii kitu huwa naizungumza mara kwa mara, timu kubwa ikikupa project usifikirie inakusubiria ukamilishe project.
Sahihi. Yes.
Kuna mambo mawili simultaneously yanakwenda kwa pamoja. Unaenda na project yao huku unapata na matokeo. Ndo balaa la timu hizi kubwa. Ndio maana hawa Manchester United, Madrid, Bayern, sijui Arsenal nani,
Yes.
Ukipewa project sio kama kina Southampton, sio kama Mtibwa Sugar, sio kama sijui Alliance kwamba watakuvumilia kwa sababu nakuza vipaji, kuna wachezaji hawajatengeneza chemistry.
Sahihi.
No thank you. Timu kubwa tengeneza chemistry, mpango tuuone, na zile pointi tatu za kila mchezo ndo pressure inapoanziaga.
Yes. Tuzione. Okay.
Ndio maana kwa makocha ambao ni tunasema tactical masters, makocha bora wa kimbinu, anapokabidhiwa timu ambayo ilikuwa katika rani kama ya Yanga, anachokitafuta cha kwanza nipate ubora wa matokeo kwanza.
Yes.
Tunaporudi Avic Town, sijui ni uwanja mwingine wa mazoezi kule, nitaendelea kutengeneza plani yangu, lakini kila mechi ni wini mpango kazi wa kuishinda mechi, hata kama nitacheza ugly game.
Yes. Yes.
Wanasema mchezo wenye sura mbaya. Sio nyakati zote utacheza mchezo wenye sura nzuri ya kuvutia, a beautiful game.
Yes. Sahihi. Yes.
Kuna wakati utatakiwa ucheze mechi ya kawaida, lakini matokeo yakawa yanavutia. Ndicho hichi ambacho makocha wengi wanatakiwa kukifanya, hasa unapokabidhiwa timu ambayo inakwenda kwenye pressure.
Yes.
Ametoka timu ya mzee Timu Sukazi.
Yep.
Yule mzee Timu Sukazi anaweza alikuwa hana Timu Sukazi, ndo kifupi chake TS. Ndio maana ile timu inaitwa TS Galaxy.
Ah, TS Galaxy.
Mzee Timu Sukazi alichokuwa anakifanya yeye ndio miliki wa ile TS Galaxy.
Ndio mmiliki wa timu.
Ndio maana amejiita yeye.
Okay.
Yaani kama wewe unaitwa Yusuf Katalambula, sio?
TS. Ndio.
Uite YK Galaxy.
Okay.
Si ndio Yusuf Katalambula Galaxy hiyo?
Yes. Yeah.
Wapi Ushirombo kule ndani ndani. Sasa unachokifanya ni kwamba anaweza kuwa hakuwa na pressure kubwa.
Yes.
Angekuwa Amakhosi Kaizer Chiefs, angekuwa Orlando Pirates chama langu mimi the Buccaneers once always, angekuwa Masandawana, angekuwa anakutana na vitu hivi, tuonyeshe project yako huku unashinda.
Yes. Really.
Kwa hiyo pressure kwa kukutana nayo kwa mara ya kwanza ndo anakutana na timu ambayo inatoka kwenye timu ambazo zinaunda dabi tano bora barani Afrika.
Afrika.
Pressure unayokutana nayo sio masiara.
Sahihi.
Kwa hiyo anaanza kuwa mwanafunzi wa ile pressure ya matokeo. Kwa hiyo hichi kwa leo ndio maana nilianza na Sead Ramovic.
Okay.
Naona wengi wanamtamka Saidi.
Ndio. Sahihi, Sahihi.
Yes, inaweza kuwa labda kwa sababu anatoka Ulaya Mashariki, nchi kama Serbia, Montenegro, japo ana uraia wa Ujerumani, sababu Ujerumani kuna watu wengi sana wanatoka East Europe.
Yep. Yes. Yep. Yes.
Lakini Arsenal tulikuwa na Sead Kolasinac, ndo wajina wake sasa Sead Ramovic.
Sidi Kolasinac.
Kwa binafsi kwa Sead Ramovic ilikuwa kwanza winning ways.
Ramovic. Okay.
Hii ni timu ambayo, kwa nini nasema kwanza alitakiwa atengeneze zile njia za ushindi? Yanga ni timu ambayo hata ikiwa inapitia wakati mgumu kiasi gani, kila mechi kwao, hata kama watu wanaamini tunakwenda kuchukua pointi dhidi ya Yanga, bado mechi nyingi za Yanga anacheza kama timu ya kwanza kiwanjani.
Yes.
Hata mechi dhidi ya Al Hilal, Jean Florentino Ibenge alizungumza.
Yep.
Florent Ibenge alisema first half wamecheza dominant, watawala wa mchezo. Second half sisi tukatumia tu zile gaps wanazoziacha.
Yes.
Kwa hiyo Yanga anapoteza mechi, lakini zote yeye ana dominate, anaingia kama timu ya kwanza. Mechi ya Tabora nafikiri possession karibia 81% kwa 19 za Tabora.
Okay. Yes. Yep.
Mechi ya Azam anapigwa red card Baka, lakini bado Azam ndo anashikilia bomba, wanapaki basi.
Yes.
Mechi ya Hilal bila kufungwa kwenye counter pressing, counter attacks zilizokuwa zinafanyika, my friend, maanake ilikuwa ni mechi imeenda labda pacha. Kwa hiyo utaona pamoja na kuwa tunazungumza habari ya sijui chemistry, combination ya team, lakini hii ni timu ambayo kila mechi inaingia ya kwanza kwenye mchezo.
Yeah.
Sasa kuingia ya kwanza kwenye mchezo is one thing, ni jambo moja.
Okay. Yep.
Ni jambo lingine kupata hayo matokeo sasa. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenye matokeo. Kuja kujua sasa Sead Ramovic atakuwa anatazamikaje, taswira yake ikoje. Kwa mfano Simba Fadlu washamjua sasa hivi, kashakwenda kwenye rani ya mechi kibao, tangu mwezi wa 8 anacheza ngao, kacheza sijui mechi za kufuzu za kwenda makundi za shirikisho.
Yes. Yes. Yep.
Mwezi wa 8 mpaka leo unaongea tunaenda mwezi wa 4 sasa.
Wanne.
Sivyo?
Yes.
Miezi 4. Watu washamjua kumbe Fadlu namba moja bora kwake. Si ushajua falsafa yake?
Yes.
Namba moja kwake defensive team.
Yes.
Lazima awe, yani philosophy namba moja kwake, timu yangu lazima iwe very strong kwenye kujilinda.
Kwenye kuzuia, sahihi.
Ndio maana wameruhusu mabao 3 tu kwenye ligi nzima mpaka sasa.
Yes.
Sivyo?
Yep.
Kwa hiyo namba 2 ndio atakwambia okay, nataka timu yenye energy kubwa, watu wanakimbia sana kiwanjani. Tunaopoteza mpira tutumie 6 second rule.
Yes.
Ile sheria inasema ndani ya sekunde 6 ama chini ya hapo ama zaidi kidogo, mpira umerudi kwenye himaya yetu. Unaanza kumuona.
Yes.
Simba walimuona Fadlu falsafa yake kwenye mchezo wa APR wa Simba Day? No thank you.
Hapana.
Waliona kwenye ngao?
Hapana.
Inaweza kuwa waliona vitu vichache.
Yes.
Wakaona tu labda ubora wa wachezaji kina Mutale, wachezaji wapya kwenye kikosi kina Deborah Fernandez.
Yes.
Lakini sasa hivi ndo wanaanza kumuona Fadlu yukoje.
Okay.
Anakwenda kwenye rani ya michezo 9 hajaruhusu. Kwa hata Sead Ramovic, kwa watu wa Young Africans wanapaswa kufahamu labda mwezi wa pili wa tatu Kama ikiwahi haraka kulingana na kwa sababu ana wachezaji bora kwenye kikosi ambao wanaweza kuinterpret vitu kwa haraka, tafsiri yao ya matendo ya kimfumo ni kubwa.
Sahihi. Yes.
Yaani leo Pacome, Max Azizi, Duke Abuya, Mudathiri hawa kina Jobu, si kina Dube, si watu ambao utatumia dakika nyingi, siku nyingi, muda mrefu kujua plani yako inachezekaje. Zaidi sana tu ni ile execution of plan, kwa maana utekelezaji bora wa ule mpango.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri saikolojia bora kwake.
Sahihi.
Saikolojia nyingine bora ni kwa wachezaji. Kumbuka Pacome ndo alifunga bao la mwisho
Yes.
timu ikicheza kule visiwani.
Visiwani.
Baadaye anakuja kufunga Mzize dhidi ya Tabora.
Yeah.
Kwa hiyo timu ilikuwa imeenda kwenye rani ya michezo takribani mitatu, wamescore bao moja tu. Azam walifungwa 1-0, 3-1 ya Tabora, 2-0 ya Al Hilal.
2-2 Al Hilal, yes.
Timu ilikuwa imesharuhusu brother, unaongelea takribani mabao 6 wakiwa wamescore bao moja.
6. Yeah.
Leo wanakwenda basi wanashinda 2-0.
Sahihi.
Unajiuliza mara ya mwisho walishinda 2-0 wapi? Nafikiri mechi ya mwisho wanashinda mabao mengi ilikuwa dhidi ya JKT mabao 2-0, ambayo alifunga Chama mkwaju wa foul na Pacome bao la kwanza.
Yeah, 2-0, yes. Yes. Pacome Zouzoua, yeah.
Nyuma yake ndo walishinda bao nyingi sana dhidi ya Pamba 4-0.
Pamba. Yes.
Kwa leo at least wanapata 2+.
Sahihi.
Wataalamu wale wa majamvi wanasema 2+, au sio?
Kina Brian James ya. Yeah. Yes.
At least inaanza kujenga confidence. Kumbe kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama ni tunasema ni password ngumu kufunga bao walau zaidi ya moja, leo tunaweza tukawa tumekifungua.
Yep. Sahihi.
Kwa hiyo kwa players inaanza kuwafungua kwamba kwenda kwa mpinzani na kufunga mabao mawili at least wakati mwingine inawafungua kisaikolojia.
Yes.
Kitu ambacho kinaweza kawa positive labda Musonda ambaye akawa anatoa solution mpya. Ndio maana anasema huwa wanazungumza wanasema kila mgeni anayekuja anakuja na hali ya hewa tofauti.
Yep. Sahihi.
Kuna mgeni anakuja alafu unasema sasa wewe mwenye Japoni wewe si nzuri hiyo.
Kuna usemi unasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Kila mgeni anayekuja anakuja na hali yake ya hewa, kwa maana anaweza akaja mgeni mzee ukashangaa kuna hela ulikuwa unazisubiria sehemu hizi hapa. Afu anaweza akaja mgeni ulikuwa na pesa ukashangaa vitu inabidi vyote vinahitaji hela yako. Amekuja tu mara si mlango umefanyaje, fundi njoo. Mara dishi limezingua, fundi njoo. Nashangaa akiingiza mguu wake tu inakutoka laki. Yaani unasema da, huyu mguu wake hapana, huu sio wa kumkaribisha sana.
Sahihi.
Sasa nafikiri kwa Musonda anaweza akawa ameanzia pazuri kwa kufunga bao.
Yep.
Pacome nafikiri it was the best. Chama anaingia second half anafanya kwa kiwango kizuri. Walicheza very good game kwa sababu ya commitment.
Yes.
Yaani haikuwa mechi ya kucheza kwa ajili ya Young Africans. Ilikuwa ni mechi ya kucheza kwa ajili ya wapenzi wa timu.
Na timu.
Yaani washaugua sana hapa katikati.
Yes.
Kuna wakati wanasema viongozi wamemaliza kazi, kocha amemaliza kazi, kila kitu ambacho kinatakiwa ni mazingira bora ya kutendea kazi.
Yep.
Alafu unasema hii bwana hatumtafuti mchawi. Hakuna cha kiongozi, hakuna cha kocha, hii bwana ilikuwa ni ya kwenu.
Hakuna cha nani.
Kwa hiyo wamewini mechi ambayo imerudisha imani kwao.
Yeah.
Lakini nafikiri kuna kitu uliniuliza mwanzo before tujaanza. Bado kuna eneo ambalo unahisi
Kuna changamoto linajirudia?
linajirudia rudia kama mechi zilizopita?
Yes. Yes.
Probably yes. Bado kuna maeneo ambayo ukiyatazama ni wapinzani kutokuwa tu clinical, ni wapinzani kutokuwa na ufanisi.
Ndio. Okay.
Wangeweza wakaadhibiwa kwa staili ambao waliadhibiwa na Hilal, ambao waliadhibiwa na Tabora, ambao waliadhibiwa na Azam.
Ile ile. Pamoja na Tabora. Yes. Azam.
Sababu hata Azam Sila anafunga bao, mpira walikamatwa kwa kwenye high line, mpira umetupwa nyuma.
Yes. Sahihi.
Wakati Saaduni anamtengenezea red card Baka, ni mpira umetupwa nyuma.
Vile vile, yes.
The same leo kuna move ambayo bahati nzuri haikuwa kwamba defense imekuwa isolated kiasi hicho.
Yep.
Ilikuwa ni move ya Dickson Job dhidi ya mtoto wa defender wa Yanga wa zamani walikuwa wanamuita Ninja, Salum Kabunda, mtoto wake anaitwa Hassan Kabunda.
Yep. Kabunda.
Alipata 1v1 na
Na Job.
Job.
Yes.
Job akateleza, yule mtoto aliingia paka kwenye boksi. Hakuwa tu na ufanisi wa kuangalia Komeni amekaaje, natoa pasi kwa anayetakiwa kufunga au nafunga mwenyewe.
Sahihi. Yeah.
Nafikiri ni tunasema ni moment ambayo uwanjani huwezi ukazikosa. Hata timu ikiwa bora vipi itafikiwa kwenye lango lake.
Yes. Itazifika. Yes.
Lakini kitu ambacho unaweza ukasema bado wanahitaji kukifanyia kazi, Wanaandambwile wamemsajili msimu huu.
Sahihi.
Nilijua ndo wanakuja kuchukua majukumu ya Aucho hizi nyakati anazokosekana.
Yep.
Yanga bado wanacheza na viungo wawili ambao sio typical defensive midfielders, sio viungo halisi wa ulinzi.
Sahihi. Sahihi.
Duke Abuya Aucho mwenyewe ashai kumzungumzia wakiwa wamekwenda kwenye timu za taifa. Aucho amekwenda Uganda the Cranes, Abuya amekwenda Kenya Harambee Stars. Anaenda Insta Live, alikuwa anatakiwa acompare, si ndio?
Yes.
Nafikiri kwa Duke Abuya na Mudathir. Alipofika eneo la Duke Abuya, alizungumza akasema ni kijana anayefanya kazi kwa ufanisi, lakini si mtu anayetunza position, hakai kwenye nafasi. Alizungumza Aucho mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo Duke Abuya na Mudathir wanafanana vitu vingi sana.
Yes.
Ni box to box, wanapenda kucheza kwenye maboksi yote mawili.
Sahihi.
Ni madriver, ni watu madereva kweli wa mpira, wanapenda mpira utembee wafike kila eneo.
Yeah.
Lakini ni watu ambao wanayapenda matukio. Mpira uko kule kwenye fourth official na kwenda paka kwa fourth official kufanya tackling.
Definitely.
Kuna mwamba pale amepigiwa mpira wa juu, nitaenda kuruka naye. Kwa hiyo utakuta mara nyingi inapunguza energy ya kukimbia haraka kwenye eneo lako la kujilinda.
Yes. Okay.
By the way, Duke amekuwa man of the match, alikuwa na mchezo mzuri, lakini unaiona kuna wakati timu inamhitaji gavana.
Yes.
Sure boy hana hiyo character.
Yes.
Hiyo character anao Mkude ambaye ukitazama labda kwa tathmini yao wanaona anaweza kuwa hatoshi kwa kiwango kikubwa kutoa hiyo nishati.
Hatoshi. Sahihi.
Kwa hiyo ukimtoa Aucho na Mkude unampata mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwenye lile eneo la chini. Ni Azizi Andambwile.
Andambwile.
Lakini kocha anashinda nao wiki nzima, sio?
Yes.
Yuko nao kambini, yuko nao kwenye mpango wa darasani na kiwanjani.
Sahihi. Ndio.
Sisi ni nani tuseme Andambwile ni bora, mbona hachezi? Anaelewa kwa nini hampi nafasi ya moja kwa moja.
Ampe nafasi. Sahihi.
Lakini nilikuwa naamini Young Africans nje ya kutibu tatizo la striking, sijui huku golikipa tayari Khomeini unaona anafanya back to back. Leo anakwenda na clean sheet yake ya pili.
Yep. Yes.
Aliipata dhidi ya Coastal, ameipata leo tena, sio?
Yep. Sahihi. Yes.
Lakini unatazama eneo la pale kwenye holding. Tatizo ambalo Simba alikuwa analiaddress miaka nenda rudi, unaona leo akikosekana Aucho ni kuna balance fulani ya kucommand, ya kuamrisha vitu, kiukweli inapotea.
Yes. Yep.
Although Duke na Mudathiri ni best best midfielders, lakini huwa ni midfielders bora wakiwa na commanding character, wakiwa na mtu mwenye tabia za kuamrisha.
Yes. Yep. Yes.
Okay, twende na baki, sogea juu, nenda ka attack, rudi to join tena, ndio kitu ambacho nicho.
Yep.
Lakini nje ya hapo nafikiri Sead Ramovic, nakuambia ukweli, katika mambo matatu atakayoendelea kuyatibu kwa sasa ni pamoja na hilo eneo hapa, eneo la midfield, hasa chini pale anapocheza Aucho, na ni kujiandaa na maisha.
La midfield. Okay. Yes.
Siku hata Aucho ikitokea hayupo kabisa kwenye kikosi, lazima ujiandae na yale maisha bora.
Sahihi.
Alikuwa na Bangala wakati fulani tukasema labda partnership yao ni bora.
Yep.
Ameondoka Bangala akabaki yeye, ukawa unaona okay, kumbe ubora ulikuwa unatokana na huyu mwamba kutoka Uganda.
Huyu mwamba. Yes. Yes.
Yes.
Bwana Godlisten MURO, shukran sana.
Asante sana Yusuf.
Yes, ni Godlisten MURO huyu ambaye tulikuwa tukikupitisha kwenye kile ambacho tumekiona katika mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans. Kubwa zaidi tuliangalia kocha Sead Ramovic, nini ambacho amekifanya leo ambacho pengine labda hakikuonekana kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tutaendelea sisi kukujuza kila kile ambacho kinahusiana na michezo, lakini wewe unapata vipi taarifa zetu? Hakikisha umesubscribe, umegusa alama ya kengele, unaendelea kupata yale mengi ya kimichezo. Faida ya kusubscribe Data Sports TV sio tu kupata yale mengi ya kimichezo, bali kupata zawadi kutokana na wale ambao wanajibu maswali yetu kwa ufasaha zaidi. Nimeulizwa maswali mengi sana kwenye comment, tunapataje zawadi, mbona tunajibu? Kama hujasubscribe hauwezi kupata zawadi. Kwa hiyo subscribe, alafu follow account yetu ya Instagram ili tuendelee kujuzana yale mengi ya kimichezo. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, Godlisten MURO, lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.